Habari yako?
Nzuri.
Mara ngapi unafika hapa?
Jana nilikuja na leo.
Jana ulikuja na leo mara ya pili. Sikiliza, Mungu ananiambia huu ugonjwa hautakuua. Unanisikia? Huu ugonjwa hautakuua kwa sababu kuna wakati unaweza ukapita mahali ghafla unasikia kama vinyoleo vinasisimka. Unasikia mwili kama unasisimka. Lakini mbali na hilo, ndani ya damu kuna taarifa ambayo daktari amekwambia juu ya afya yako. Usitendee kazi taarifa ambayo daktari amekwambia, kwa sababu nauona ushindi mbele yako. Huu sio ugonjwa wa kawaida, ni shetani ameuleta. Kuna siku ulikuwa umelala ukaota ndoto, ukawa unakula chakula. Unakula chakula.
Ndio.
Ulipokula chakula, baada ya kuamka siku ile ile iliyofuata, ukajikuta tumbo linajaa gesi.
Ndio.
Kuna vitu kama vinaunguruma tumboni.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Vitu vinaunguruma tumboni.
Ndio.
Na sio hapo tu, lakini ukifika chooni unataka kujisaidia, unapata shida choo kutoka. Choo kinatoka kwa tabu.
Ndio.
Wakati mwingine kinatoka choo kama cha mavi ya mbuzi. Kidogo. Kravo sihidi hasha. Nyosha mikono yako juu. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Out! The name of Jesus. Inaingia kwenye damu, nasafisha damu, nasafisha utumbo, nasafisha damu, nasafisha utumbo. Chochote ambacho kiliharibiwa kitengenezwe, kisafishwe, kitengenezwe, kisafishwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila alicholishwa wakati wa usiku katika ndoto kichawi, ninakifuta, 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 ninakifuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Megrivi hadiza shiko marizi kivra sikaba maike trezia vadishe kepahaza vanto sakaba profia rije kedia sikaba sandojia. Amen. Sikiliza, Bwana ananiambia amekuongezea miaka ya kuishi na iliyojaa baraka, sio ya tabu.
Amen. Amen.
Miaka ya kuishi na iliyojaa baraka.
Amen.
Mtukuze Mungu kwa ajili yako.
Amen.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Lucy Swai.
Lucy, karibu sana WRM.
Asante.
Tunatamani kusikia kutoka kwako nini hasa ilikuwa changamoto yako iliweza kukupelekea mpaka kuweza kufika mahali hapa.
Mimi nimefika mahali hapa kwa sababu nafuatiliwa na nguvu za kichawi na roho ya kukataliwa.
Changamoto yako hiyo imedumu kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 4.
Ndani ya miaka 4 umekuwa na changamoto ya kusumbuliwa na nguvu za giza. Pengine uliwahi kuzunguka wapi na wapi ili kuweza kutatua changamoto yako?
Kweli nimeenda makanisa mengi katika jiji la Dar es Salaam. Hamna sehemu ambako sijawahi kwenda.
Na wamekuwa wakisema tatizo hasa ni nini?
Nimekuwa nikipata maombi lakini na tatizo linabaki pale pale. Kwa hiyo nikaamua nije WRM, labda nitapata msaada zaidi.
Hongera sana. Na leo umepata neema ya kuweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye. Tunatamani kusikia kutoka kwako, ameweza kuzungumza na wewe kitu gani?
Amesema ya kwamba
Sikiliza, Mungu ananiambia huu ugonjwa hautakuua. Unanisikia? Huu ugonjwa hautakuua kwa sababu kuna wakati unaweza ukapita mahali ghafla unasikia kama vinyoleo vinasisimka. Unasikia mwili kama unasisimka. Lakini mbali na hilo, ndani ya damu kuna taarifa ambayo daktari amekwambia juu ya afya yako. Usitendee kazi taarifa ambayo daktari amekwambia, kwa sababu nauona ushindi mbele yako. Huu sio ugonjwa wa kawaida, ni shetani ameuleta. Kuna siku ulikuwa umelala ukaota ndoto, ukawa unakula chakula, unakula chakula.
ndio.
Ulipokula chakula, baada ya kuamka siku ile ile iliyofuata, ukajikuta tumbo linajaa gesi.
Ndio. Nililisha chakula katika ndoto na akasema kwamba nimeongezea miaka ya kuishi na hiyo miaka nitakuwa miaka ya baraka.
Na ni kweli kwamba uliwahi kulishwa kitu? Tuelezee kwa ufupi kidogo historia yako ya hapo nyuma.
Mara nyingi nimekuwa nikilala usiku naota na kula vyakula katika ndoto.
Na imetokea siku moja nilivyokuwa kazini, kuna mtu alinipa ndizi nikala. Baada ya hapo tumbo likavuruga, likawa linavuruga, nikawa naharisha naharisha. Na baadaye afya yangu imekuwa dhaifu. Wakati mwingine nasikia kizunguzungu, nataka kutapika na kuanguka. Lakini nabii amesema kwamba sitakufa bali nitaishi na Mungu ameniongezea miaka na miaka yangu itakuwa ya baraka. Asante.
Na unaamini maneno aliyosema nabii kwamba yana ukweli ndani yake?
Ninaamini kabisa.
Unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye kutokana na kesi ambayo ameweza kuielezea kwako na pengine kuwahi kabisa kuzungumza naye hapo awali? Wewe kama wewe unaona mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa aina gani?
Kwa kweli natangazia ulimwengu na Tanzania nzima ya kwamba nabii wa Mungu, Nabii Suguye ni mtumishi wa Mungu na ni mtumishi ambaye anaona mambo yaliyo sirini. Kwa sababu mimi sijawahi kukutana naye ana kwa ana, lakini nashangaa siku ya leo ameweza kuyatabiria maisha yangu mambo ambayo yalikuwa yananisumbua katika maisha yangu.
Na unamshauri nini mtazamaji ambaye anatazama hichi kipindi kwa sasa hivi, pengine anapitia mambo ambayo umeweza kuyapitia wewe au zaidi, unamwambia nini?
Na watangazia waumini wenzangu, ndugu zangu na kina mama wenzangu na Tanzania nzima ya kwamba wafike WRM ili waweze kupata msaada ambao unawasumbua katika maisha yao. Maana hapa kuna Mungu wa kweli anayetenda miujiza. Amen.
Hongera sana na Mungu aendelee kutunza muujiza wako. Karibu tena WRM.
Asante.
Sema na maisha yangu, niko tayari kusikia. Magezihiba liko via dazi
Amen.
pleza khatija makapia raseya dravo katosima prafatia intrezihita jiva katasia prefatasi mekadasa lejafata. Namwona mtoto wa kike huyu ni nani?
Eh?
Mtoto wa kike nayemwona pembeni ni nani?
Simoni.
Hujanielewa. The mighty name of Jesus.
Amen.
Nisikilize, kuna mtoto wa kike ambaye ulimtuma kuletea maji.
Ndio.
Alipokuletea maji, nazungumza mazingira unayoishi.
Ndio.
Alipokuletea maji, yale maji mikono yake ilihusika na adui kuchafua afya yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Ulipokunywa yale maji, mwili ukaanza kubadilika.
Eh.
Tangu kipindi hiko mpaka hivi afya yako haiko sawa sawa.
Ni kweli.
Kuna wakati mwingine ukitembea unasikia kama nywele zinasisimka, unasikia mimi kama sauti za watu.
Ni kweli.
Lakini zaidi sana kuna wakati ukikaa unasikia miguu kama inakufa ganzi.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Mtoto huyu hakuwa mbaya, lakini mbaya ni adui aliyekuwa amemtumia.
Ndio.
Ninakusaidia wakati huu kwa sababu naona chochote ambacho adui alikuwa amepanda ndani yako kinaondoka, kinaharibika.
Amen. Amen. Amen.
Out! The name of Jesus. Out! The mighty name of Jesus. The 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 name of Jesus.
The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna biashara Mungu naona anakupa.
Amen.
Unasikia?
Ndio.
Naona biashara za aina mbili Mungu anakupa.
Amen.
Kuna biashara ya kufungua grocery ya vinywaji.
Amen. Amen.
Naona Mungu anakupa, ambayo itakwenda kukutoa.
Amen.
Lakini naona biashara nyingine ya kuuza vyakula, nafaka.
Amen. Amen.
Unasikia?
Ndio.
Hii biashara inakwenda kukufanikisha.
Amen.
Kazi unaoifanya sasa hivi haijakufikisha mahali ambapo Mungu anataka ufike.
Amen. Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Na wakati mwingine umekuwa ukiwaza kubadilisha aina ya kazi.
Ni kweli.
Ha?
Ni kweli.
Mungu ananiambia anakupa hii kazi, biashara hii inakwenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Amen. Amen.
Ugonjwa uliokuwa ndani yako Mungu ameshaondoa saa hii.
Amen.
Thank you Jesus. Out! The name of Jesus. Out! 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 Jesus name. Go. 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 Jesus name. Amen. Simama juu, uko huru. Simama juu. Thank you Jesus. Mwanamke, simama juu, uko huru. Simama. Simama. Simama juu. Shika mkono wangu.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Hawa.
Hawa. Hawa.
Ndio.
Hawa walikuwa wanakuchukua usiku wachawi. Walikuwa wanakutumikisha bila mwenyewe kujijua.
Amina.
Na wameharibu maisha yako sana kwa muda mrefu. Ilifika mahali mpaka ukajikataa. Umekosa hamu ya kuishi. Umekuwa ni mtu wa kukataliwa katika maisha yako.
Amina kweli. Kweli kabisa.
Ha?
Kweli kabisa.
Ninakusaidia Hawa, maisha yako yanakwenda kubadilika.
Amina. Amina, amina.
Lakini kuanzia leo Mungu ananiambia uitwe Neema.
Amina nabii. Amina. Amina.
Hawa ni kina nani?
Amen.
Hawa wasio nacho, hawa fukara, hawa babaishaji, hawa kina nani? Neema. Come on.
Amina.
Neema.
Amina.
Habari yako?
Ni nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hawa Ipopo.
Hawa, karibu sana WRM.
Asante.
Hawa, nini hasa ilikuwa changamoto yako iliweza kukupelekea mpaka kuweza kufika mahali hapa kuonana na mtumishi wa Mungu?
Nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza.
Kwa muda gani?
Ni miaka kama 4 hivi imeshapita.
Ndani ya miaka 4 uliwahi kuzunguka pengine wapi na wapi ili kuweza kutatua changamoto yako?
Nimewahi kwenda kuombewa makanisa mbalimbali, bado nikawa bado nasumbuliwa vile vile. Nilivyokuja hapa, afu leo ndio nikasema ngoja niende nikasali, niende tena kanisani kwa Nabii Nicolas Suguye. Ndio nikaja hapa na ndio nikakutana na Nabii Nicolas Suguye.
Mtumishi wa Mungu ameweza kuzungumza na wewe kwa habari ya maisha yako. Tunatamani kusikia kile ambacho nabii ameweza kuzungumza na wewe siku hii ya leo.
Ndio.
Hawa walikuwa wanakuchukua usiku wachawi. Walikuwa wanakutumikisha bila mwenyewe kujijua.
Amina.
Na wameharibu maisha yako sana kwa muda mrefu. Ilifika mahali mpaka ukajikataa. Umekosa hamu ya kuishi.
Amina kweli kabisa.
Umekuwa ni mtu wa kukataliwa katika maisha yako. Ha?
Kweli kabisa.
Ninakusaidia Hawa, maisha yako yanakwenda kubadilika.
Amina. Amina,
Lakini kuanzia leo Mungu ananiambia uitwe Neema
Amina nabii. Amina. Yaani ameniambia nilikuwa nabeba na nguvu za giza usiku, wacha wananibeba wanaenda na mimi huko. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, kasema niombe sana neema. Namshukuru Mungu, niko pamoja naye.
Kipindi chote ambacho umekuwa ukisumbuliwa na nguvu za giza na kuota njozi, pengine ulikuwa unajisikiaje?
Najisikia vibaya nikiamka asubuhi, naamka nimechoka, utafikiri nilikuwa nafanya kazi labda usiku. Kumbe nilikuwa nabeba usiku, mimi nilikuwa sijui.
Kwa hiyo leo nabii ameweza kuzungumza na wewe, ni habari ya ndani sana ya maisha yako. Pengine uliweza kuzungumza naye hapo awali na kumpa taarifa kwamba nini ambacho kinaendelea katika maisha yako.
Sijawahi.
Kwa leo ndo mara yako ya kwanza kuonana na mtumishi wa Mungu.
Ni mara ya pili.
Na kutokana na hichi sasa, unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye?
Mtumishi wa Mungu Nicolaus, Nabii Nicolaus Suguye ni Mungu wa kweli, na nawaambia na ndugu zangu wote waje kusali wamwabudu Nabii Nicolaus, Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye ni Mungu wa kweli na anaona yaliyokuwa sirini.
Hongera sana na karibu tena WRM.
Amina, amina.
kuliko siku nyingine yoyote. Habari yako mama? Relax. Mungu ameona machozi yako. Ninaona nyumbani kwako umesimama kama baba. Niangalie. Msaidie mtoto. Mara ngapi unafika hapa?
Mara ya tatu.
Mara tatu. Na kuona nyumbani umekaa kama umeshaongea na mimi. Na kuona nyumbani umesimama kama baba. Mambo mengi yanakutegemea wewe. Vitu vingi vinakutegemea wewe. Baba yupo kama hayupo. Unanisikia? Mungu amekupa ile nafasi kwa makusudi. Mwana wa mwisho yuko wapi? Mshike. Huyu anakuwa ni zawadi kwako. Huyu ni nini?
Sawa.
Huyu ni zawadi kwako.
Amen.
Sawa? Kwa sababu naona umekuwa ni mama wa maombi.
Amen.
Umekuwa ni mtu wa magoti. Toa sauti.
Amen.
Unanisikia? Sauti yako iko vizuri?
Ndio.
Umekuwa ni mtu wa magoti ukimlilia Mungu abadilishe hali ya hewa nyumbani.
Amen.
Huyu mtoto amekuwa tofauti sana wengine nyumbani.
Amen.
Ha?
Amen.
Yuko tofauti na wengine nyumbani huyu mtoto. Wa mwisho yuko tofauti na wengine nyumbani. Kimtazamo, hata katika mazungumzo. Ni zawadi Mungu amekupa.
Amen.
Sawa?
Amen.
Usitendee kazi kwa sababu unaona kuna shambulio moja katika nyumba, shambulio. Shambulio la ugonjwa lipo kwenye nyumba, limepiga hodi, linakupa headache.
Kweli.
Ha?
Kweli.
Linakuumiza kichwa. Unasema nini mwisho wake? Wapi tunaelekea?
Kweli.
Ha?
Ndio.
Hakuna mtu wa kumlaumu.
Amen.
Tulia mbele za Mungu.
Amen.
Machozi yake yamefika mbele za Mungu.
Amen.
Mungu ameniambia hiyo kesi iko machoni pake.
Amen. Amen.
Usiogope, usiangalie nini wanadamu wanazungumza.
Amen.
Shika kauli ya Mungu.
Amen.
Sioni mauti kwenye nyumba yako.
Amen.
Sioni laana kwenye nyumba yako. Naona uzima na baraka katika nyumba yako.
Amen. Amen.
Father, thank you. Father, thank you. Father, I give you praise. Father, I give you praise. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bwana yuko upande wako.